Hauwezi kuwa na uharibifu wakati uko mahali pako katika hatima. Unapomshukuru Mungu, baraka ambazo zinaambatana na shukurani haziwezi kukupita katika jina la Yesu. Namba mbili, kwa nini tunamshukuru Mungu? Zaburi 136 mstari wa kwanza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake. Haijalishi uovu ambao umeupitia. Biblia inasema ni kwa huruma za Mungu ndio maana hatujaangamia. Iwapo ulipata ajali, inakupasa kumshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo ajali, kwa kuwa adui hakukusudia tu ajali, adui alikusudia kukumaliza kwenye ile ajali. Kwa hiyo inakupasa kumshukuru Mungu badala ya kumuuliza kwa nini mimi, kwa nini ajali. Kuna wengi ambao waliingia kwenye ajali lakini hawakutoka kwenye ajali. Wengi ambao waliingia kwenye ajali waliishia kwa nini? Na mauti. Mshukuru Mungu hata kwa ajili ya mwanaume anayekutesa. Unalo jina kwamba wewe ni mke wa fulani. Kuna watu wanamuomba Mungu leo wawe na mume ambaye anawatesa, kwa sababu kule nje ni aibu na fedheha. Unapomshukuru Mungu kwa ajili ya huyo mume anayekutesa, Mungu atamtembelea na kumgeuza. Leo tumesikia ushuhuda mahali hapa wa mume ambaye alikuwa analeta vurumai kwa mke, lakini mke hakumwacha Mungu, aliendelea kumtumaini Mungu na aliendelea kusikiliza mafundisho. Leo hii mume amemtuma kwenda kwenye ile kanisa ambalo anamzuia asiende, akampa na sadaka, akampa na nini? Na sadaka ya shukurani, akampa na nini? Na nauli. Naamini hata busu alimpiga. Unapomshukuru Mungu kwa wema wake, hata kama huoni, utauona. Njia pekee ya kuona wema wa Mungu ni kumshukuru na maongezeko. Yeremia 30:19, tena kutoka kwao itasikiwa sauti ya shukurani, nami nitawazidisha, wala hawatakuwa wadogo. Namna gani ya kutoka kwenye uchache? Namna gani ya kutoka kwenye kupungukiwa? Unapokuwa umepungukiwa, usilaumu, usinungunike. Unapokuwa na vitu ambavyo havitoshi, unapokuwa na hali isiyotosheleza, mshukuru Mungu kwa hiyo hali. Shukurani ni ufunguo wa maongezeko. Yesu Kristo alikuwa na samaki wawili na mikate mitano dhidi ya watu zaidi ya 5,000. Hakunungunika. Kwa kile ambacho kilikuwa kitoshi, alimshukuru Mungu, akawa na zaidi ya utosherevu. Shukurani huvutia nguvu zaidi ya utosherevu. Umekuja na moyo wa shukurani asubuhi ya leo, kile ambacho kimekuwa hakitoshi maishani mwako, ule upendo ambao hautoshi, ile neema ambayo haitoshi, ile nyumba ambayo haitoshi, zile baraka ambazo hazitoshi, ile afya ambayo haitoshi, naona Mungu anakwenda kuiongeza na kusababisha kuwa na zaidi ya utosherevu katika jina la Yesu Kristo. Nilikuwa nikimshukuru Mungu kwa binti yangu kila siku itwayo leo. Namshukuru Mungu kwa naye binti namba moja. Binti namba ngapi? Wananiita mimi Baba Dominion. Nimeitwa baba sababu yake yeye. Kwa nini mshukuru Mungu? No matter what she was doing, I give God the praise and thanksgiving. Shukuru Mungu kwa hilo litoto ambalo ni ngangari. Bila hilo usingekuwa mama. Acha kumuita mtoto wako majina. Unapomshukuru Mungu kwa kile ambacho hakitoshi. Unajua wanawake mnapata shida sana kwenye ndoa kwa sababu ya malawama. Ukiona mume wako hakutoshelezi, mshukuru Mungu kwa kile kidogo ulichokitoa. Mshukuru Mungu kwa kile kidogo ambacho amekifanya nini? Mwanaume hayabadilishi kwa lawama, yanabadilishwa kwa shukurani. Lishukuru tu ile ngurunjenje. Lishukuru. Kesho tunaona taratibu lifanye nini? Limeanza kubadilika.
Limeanza kubadilika, limeanza kubadilika. Kuna nguvu katika nini? Shukrani. Mwambie jirani yako kuna nguvu katika shukrani. Namba 4, kwa nini inabidi kumshukuru Mungu? Na kutoka kwao itasikia sauti ya shukurani, na wao ni wenye moyo kuchangamka, nami nitaongeza hata kwa wachache, tena nitawatukuza. Nitawatukuza. Chochote kile ambacho kinaleta aibu maishani mwako kinaweza kukaondolewa kwa shukurani. Unapomshukuru Mungu kwa lile jambo la fedhea, lile jambo la aibu, Mungu anakuletea heshima. Wengi wetu tunapambana kuingia kwenye heshima kwa nguvu. Wakati maisha yamepinduka, unataka kufanya nini? Kujificha na kulaumu watu wengine. Mruhusu Mungu akupitishe. Mruhusu Mungu akutengeneze. Ili uweze kuheshimika, lazima kwanza upite kwenye aibu. Unapokuwa umekosa mtoto miaka 20, alafu Mungu akaja akamleta mtoto, itakuwa ni shangwe. Karibuni kuna mama na trendi dunia nzima, ana miaka 72. Amepata mtoto wa kwanza akiwa na miaka 72. Mimba ya kwanza miaka 72. Mume alikuwa na miaka mingapi? Sio 80. Sasa hivi una trend ulimwengu mzima. Huwezi kuwa na miaka 18 ukazaa ukatrendi. Ni jambo la kawaida. Lakini miaka 72 sio kawaida. Mwambie jirani yako, kwenye kuchelewa kuna utukufu. Ni ngumu sana mtu mwenye miaka 40 kuolewa akapigwa ngumi. Mwanamke akishakuwa na miaka 40 anakuwa na utulivu, anakuwa na hekima, anakuwa na hii mambo ya utoto utoto hayamo tena. Mwanamke mwenye miaka 42 mawazo yake ni kuhudumia mwanaume na kujenga nini? Hawazi starehe za kwenda Serena, hawazi mitoko, kwanza kachoka. Ukioa binti ya miaka 18 unayo kazi. Unayo kazi. Mwambie kuna nguvu katika kuchelewa. Nguvu ya utukufu. Sema utukufu. Ninaona nyinyi nyote ambao mmechelewa, haya ni majira yenu katika jina la Yesu. Kwa kuwa umekuja kumshukuru Mungu siku ya leo, kila aina ya aibu, kila aina ya kuchelewa kunaharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Uliingia mwaka huu ukiwa uko single, unaumaliza mwaka ujao ukiwa umeolewa katika jina la Yesu Kristo. Alichelewa miaka 17. Leo hii ana duka la kwake mwenyewe binafsi analomiliki Kariakoo. Wapi? Kariakoo. Mimi mwenyewe msiamini amepata nyumba Kariakoo na duka Kariakoo. How do you get a normal person? A normal person, mtu wa kawaida, Kariakoo unapata duka. Mwambie jirani yako kuchelewa kuna baraka zake. Katika ufalme wa Mungu hakuna kuchelewa. Hufanya mambo yote kuwa ni mema kwa majira yake. Kwa majira yake. Kwa majira yake. Ya kwamba una miaka 35 haimaanishi kwamba utakufa ukiwa na 40. Una miaka 35, unaolewa miaka 55 kwa sababu utaishi miaka 145. Sasa ukiolewa miaka 18 ndugu yangu, kufika miaka 145 ni kazi. By the time una miaka 40 na watoto 19 umechoka. Ili sio watoto 19, Mungu anakuja nilicheleweshe kwanza hili. Mayai yawe yapungue pungue kidogo. Mwambie jirani yako kawia ufike. Namba 5.
Nini tunamshukuru Mungu? Tunamshukuru Mungu pale ambapo unaona amekujibu. Kulikuwa na wakoma 10. Luka 17:14 mpaka 19. Mmoja wao alipoona amejibiwa akarudi kushukuru. Kila unapoona Mungu amekujibu, inakupasa kugeuka na kumshukuru Mungu ili uweze kupokea kinachofuatia. Kuna watu kwa kuwa mmerudi kumshukuru Mungu asubuhi ya leo, kile ambacho kinafuatilia kinakwenda kuachiliwa katika jina la Yesu Kristo. Wakati gani wa kumshukuru Mungu? Pale ambapo unaona ushindi maishani mwako. Wakorintho wa kwanza 15:57. Lakini Mungu na ashukuriwe akupae kushinda. Mungu na ashukuriwe akupae kushinda. Kila unapopata ushindi, jua ushindi huo si kwa kuwa ulisoma sana, si kwa kuwa ulikuwa na muungamaniko, si kwa kuwa ulikuwa na nguvu. Nyuma ya kila ushindi ni Mungu. Kwa hiyo ukiwa umeshinda vita yoyote ile, wa kwanza wa kumtambua ni Mungu. Namba 6, kwa nini namshukuru Mungu? Filipi 4:6. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Kwenye kila jambo kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane. Haja zenu haziwezi kujulikana kwa Mungu kwa njia ya kuomba isipokuwa umeshukuru. Kwa hiyo shukrani inakufanya Mungu aweze kutambua haja ulizokuwa nazo. Ukitaka Mungu atambue uhitaji wako kwa haraka, mshukuru. Mungu huwasikiliza wale ambao wanamshukuru. Alafu uchunguza kitu gani ambacho kimepungua kinachofuatia. Ninao ujasiri ya kukuambia kati ya sasa na saa 6 usiku kuna simu inakuja, kuna barua inakuja, kuna ujumbe unakuja, kuna baraka inakuja ambayo itageuza umateka wako katika jina la Yesu. Kuna mtu anatoka mahali hapa anakwenda kupata mahali pa kuishi katika jina la Yesu. Baada ya ibada hii, katika jina la Yesu.